Tufanye recognition hapa. Nimesikia former MCAs wamesema wangetaka serikali ifuatilie. Kuna maneno walikuwa hapo the last 8 months walikuwa na matatizo fulani hapo, hawakupata hela yao. Nitaenda nishughulikie, nifuatilie hiyo maneno kupitia leaders wenu. Kwa hivyo, kwa heshima, nataka vile vile tujue ya kwamba mtu akitoka kitini, kama ni assistant chief ama ni village elder ama mtu amekuwa katika wadhifa wowote ule, huyo mtu ni wa maana sana, kwa sababu hao ndio wanasaidia wale wako kwa viti saa hiyo, hao ndio wanampatia mawaidha, na ndio tunauliza hata rais wetu mstaafu aendelee kuwa kiongozi wa kushauri taifa, kwa sababu yeye ndiye tuko naye peke yake. We don't have another retired president. Hatutaki rais wa nne wa taifa la Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, aingizwe siasa ya kuchochea na kugawanya nchi. Yeye ni kiongozi amestaafu, akae hapo mtu ya kutushauri na kusaidia taifa, kwa sababu yeye ndiye the only retired president we have. We cannot afford him to be used by characters who want to advance their partisan things hapo, alafu wamuingize kwa matope. Ni kweli si kweli? Mnakubaliana na mimi? Yeah. When you retire from work, hiyo ni heshima kubwa sana. Ni kama kuwa mzee. When you should watch over your family, your children, your grandchildren, advise people, kwa sababu wewe umeona kila kitu. Wacha kwa heshima kubwa niwaulize wale ambao ni MCAs wa zamani wasimame, tuwapigie makofi. MCAs, those are our former members of the county assembly. Mpaka nimeona wengine siku hizi wamekuwa wadosi. Nimeona speaker wa Meru County Assembly ako hapo. Nimeona deputy governor wa Tharaka Nithi is a former MCA, apigwe makofi. Nimeona woman rep wa Tharaka Nithi is a former MCA, apigwe makofi. Na hao waheshimiwa wote. Oh, nimeona pia, kwani Tharaka Nithi ndio ma MCA wana sasa nyinyi kaunti zingine mmeona example hiyo, ndio bottom up. Senator wa Tharaka Nithi pia is a former MCA, na hao MCAs wengine wote tuwashangilie jameni, pungieni mkono.